Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya RayC kuweza kufunguka kwamba Bongo bwana, mtu akiona mtu fulani ana furaha kidogo tu anamharibia furaha yake faster, ili mradi tu yeye aweze kutrendi. Anasema ushindani wa namna hii sio ushindani bali ni chuki za waziwazi zimeanza kuonekana. Mwanzoni zilikuwa zinafichwa fichwa, lakini kwa sasa hivi makucha ameanza kabisa kuonekana waziwazi tena bila aibu. Mambo mengine hayapendezi hasa yakionekana yanafosiwa kwa nguvu. Hivyo people are everywhere. Anasema ukiona mtu anafanya kitu makusudi ili mradi tu akuharibia siku yako, basi huyo mtu aujue ni mchawi, tena ni mwanga kabisa. Baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana sana. Huyu hapa anasema kwamba mwanga, kwani wewe haujui kwamba tangu mwezi wa 8 mwaka 2019 si wachafu hao, wanataka kila kitu wawe wao, wakiona wanazidiwa wanalazimisha visivyolazimika. Ibilisi kweli kweli yani. Kwamba huu mwezi wa 8 2009 ndo 2019 ndo alipochomoka.
HARMONIZE HARMONIZE alijitoa akaenda kutengeneza kundi lake
Eti anasema eti wachafu hao wanataka kila kitu kiwe chao.
kwamba wenyewe wakiona mtu ana trend wanabidi wamzimishe,
Huyu hapa akasema kwamba umeona Konde Boy kaiteka nchi, so wao wameamua kuvujisha video za Paula. Mbona Konde Boy kabla ajawa na Kajala walikuwa wameshindwa kuzivujisha?
walikuwa hawajatoa video za hivyo
Huyu hapa anasema kwamba ukweli kabla ya Konde Boy, kwamba ukweli bwana, kabla Konde Boy hajaweka mahusiano yake wazi, mbona hakuposti hizo picha na video? Anasema wametafuta tu kiki kwamba wametafuta kiki ya kujiangusha stejini Kabuma, akaona bora atembelee nyota ya jeshi.
kwamba kumbe na kuanguka pale jukwani.
Kwa kumbe na kuanguka watu wanasema ni kiki.
Sasa unajua watu walikataa toka siku hiyo kwamba huyu kwa sababu ana albamu yake, anasema anatafuta attention ya watu ili aachie albamu yake, na zikaa kama vile siku tatu akaachia albamu. Kipindi ameanguka nini, alianguka penye alianguka, yani yeye alianguka, aliumia na kama akakiwa nani kabisa huko, akawa na uongo.
Lakini alianguka kweli. Sasa hadi mkono aliumia. Watu wanasema uongo.
Yani kwani shilingi ngapi hayo? Au sinaomba tu daktari naliomba nijinike shingoni na mkononi niweke ninatembea hivi. Kwa nini hiyo ni kiki tu. Kwa sasa muziki ndio kuliko fikia. Sometimes kwa mambo kama haya watu watakuwa wanakufa jukwani, na wanasema huyu ni kiki, anataka kuachia ngoma mpya. Kumbe anakufa kabisa jukwani. Mtu anaanguka pale pa, basi anaanza kurushusha miguu, asema anaachia ngoma mpya huyo. Anataka kuachia ngoma mpya. Kumbe mtu ndo anawaga hivyo anarusha miguu kwamba ni kiki hizi.
Hata siku ya maziko watu wanasema simwachie jamani hiyo ngoma.
Huyu jamaa itakuwa ni ngoma. Hebu tusikilizie kama wiki nzima kama hajaachia kitu kipya.
Huyo mtu kashatembea.
Kwa mtu ndo shakatangulia mbele za kwa sababu Tanzania inaenda kwa kiki. Na yani wewe yani watu mpaka nifanyeje ili niweze ngoma yangu niachie iweze kupokelewa.
Mario anasema jamani, wakubwa makubwa mabradha, mnamaliza lini?
Mablaza. Haya mambo yetu tuachie ngoma.
Na sisi bwana wenye upepo mdogo tuweze kuachia.
Kwa sababu sisi huwa tunaachia ngoma hali ikiwa imetulia, kwamba kuna ile yani unasema kwamba dolo la kimtandao, yani mtandao umechalala mpaka Zari anauliza kwamba vipi huku kuna nini, ndio waga anaachia wasanii pale.
Siku kama hizo sasa ndo za kuachia.
Ndio za kuachia ngoma, unaachia ngoma yako nini, watu wanasema hey, kachia ngoma ni, lakini kama Zari afanye tukio lake afu na wewe uje utulie, si niachie ngoma mle mle, Zari kashapamba moto kaingia live, ngoma yako utasikiliza mwenyewe au utasikiliza baada ya mwezi utakuja au unafuta na moja utaposti siku nyingine. Ah, mambo mazito sana haya. Zari nikaingia live nimetoa gani simu hizi ngoma zangu zina mkosi eh? Yaani kile kitaka tu
Sema sasa kumbe hapa nimeshaona ukitaka ili na wewe uingie kwenye nani, inabidi ujichanganye au uwe karibu na haya magrupu mawili haya au matatu haya.
Yeah, uwe karibu au wewe mwenyewe tujitoe tu akili mwenyewe, unasimama tu kama wewe, na mimi nitakuwa nafanya kiki yangu.
Alikiba, HARMONIZE au kujua hata barabarani.
Wakina Meja Kunta wali matukio mazito. Watu wanajitoa. Kina Meja Kunta, Meja Kunta jamani, kweli ngoma amekufa jamani, ngoma mpya.
Amekufa.
Ndio huyu jamani, mambo mazito sana. Kwa hiyo unajitoa tu akili, unasema sasa mimi kwa sababu sasa ndio muziki wa kibongo unavyotaka, ili mtandaoni niongelewe sana, kwa sababu Instagram, wapi, Facebook, Twitter ndo useme ndo kuna mashabiki siku hizi walikohamia, tofauti na wale wa zamani wako mtaani kule.
Lakini asili watu wanashinda tu kwenye simu
Niliona hata nalie Chibaba naye amejaribu kufanya kiki akasema mtoto wa Irene Uwoya ni wake.
Si ndio hapo sasa ndugu yangu, nitunzie mwanangu. Sasa, jamani, hiyo ni siri yetu. Nikasema jamani, kumbe anataka kuachia ngoma.
Kumbe na ngoma.
Baadaye siku moja gang ngoma. Nikasema jamani, hivi Tanzania tukofika kweli?
Nani akatangaza ndoa?
Kiki. Nani ka Jeremiah?
Kaya Jeremiah.
Watu tukambi jamani, kaopoa mtoto mzuri. Mtoto kumbe na jamani, mziki wa Bongo Flava ulikofikia.
Kumbe ngoma.
Ni hatari sana.
Hatari sana. Wacha tuwasomee komenti za watu hapa. Huyu mwingine anasema kwamba hata hivyo ngoma zake 20 kwa album zimebuma. Angekuwa mwerevu angekaa hizo video kwamba angeweka hizo video hiyo Januari angetrend kweli kweli. Lakini alijua hana nguvu, so alisubiri HARMONIZE na Kajala aweke mahusiano yake wazi, ndio jeshi kwamba ndio jeshi aipe kiki ya nguvu, aipe kiki nguvu. Anasema sasa baada ya kukiki na kutoa video imemsaidia nini au ameongeza nini? Nothing kweli kweli. Wewe ina maana gani?
Sija kwamba HARMONIZE nani RAYVANNY angesubiri, angetoa ngoma mapema.
Okay.
Ile mwezi wa kwanza tu pale akaachia albamu yake, lakini amesikilizia si ngoma afa akaona haziendi.
Kwamba so alisubiri HARMONIZE na Kajala aweke mahusiano yake wazi ndio jeshi aipe kiki ya nguvu. Sasa badala ya kiki akatoa video. Imemsaidia kwamba sasa baada ya kiki akatoa video. Sasa imemsaidia nini? Mwingine anasema kwamba dada, sisi tunajua kucheza na akili za HARMONIZE. Yaani sisi ndo WCB. Akasema na bado sana. Anasema nataka kwamba na tunataka tuweke video ya Sara na Baba Levo. Sasa eti sasa hivi Sara na Baba Levo.
Au ndo wasafi.
Eti sisi ndo WCB. Kwa kwamba anasema kwamba da huyu RAYVANNY ni mwanga huyu. Kwa sababu kwamba hebu acha hebu anasema kwamba sisi ndo WCB bwana, hebu tuache bwana. Kwa sababu kwamba lazima tujifurahishe. Anasema hebu nenda huko usitusumbue we naye. Kwa sababu kwamba anasema kwamba atuachie wenyewe, yeye atulie huko huko. Mbona sisi hatumfuatilii? Raisi.
Raisi kwamba wamuongelei.
Wabongo na wenyewe hawataki hata kushaurika.
Yaani kila sehemu yenyewe wapo. Utakavyokuja wanakupokea. Kuna watu watakubali ushauri wako, na wengine watakupinga. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake.
Hapa mwingine anasema kwamba anasema kwamba kwani sisi tulikubaliana kwamba hakuna kuruhusu mtu awe na furaha na wewe una huzuni. Anasema lazima aibuliwe hata kwamba lazima aharibiwe hata kwa ndumba jamani.
Kama walikubaliana
Bado hakuna kuruhusu mtu awe na furaha na wewe uwe na huzuni.
mwaka 2021.
Lazima aharibiwe hata kwa ndumba.
Kwa hiyo ndo makubaliano ya mwaka 2021.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.